Bwana, tumebahatika kukutana na Mwarabu Fighter na hapa ndo ofisini kwake, so tutapiga naye stori mbili tatu tu kuhusiana na ana kampuni yake ya security ya kikubwa tulikuletea na alizungumza kwamba ana mpango wa kufungua kampuni yake na sasa hivi zile ndoto alizokuwa nazo ametimiza. Kwanza hongera kwa hiyo.
Asante sana.
Sawa sawa. Mwarabu, ukiachana tu na sasa hivi watu wanakuona sana na Irene Uwoya, vijana wako kuna wasanii wengine ambao wanawalinda?
Kwa sasa bado sijaanza kuwatawanya vijana kuwalinda wasanii wengine, sasa tunapata tu kazi za moja moja, ila naamini kabisa siku za mbele tutakuwa tutapata backup kubwa ya wasanii na baadhi ya watu binafsi. Nadhani support tunaanza kuiona kidogo kidogo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwenye hili.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi kuna event ngapi kubwa ambazo ulishasimamia? Tumeona Kus Night ulisimamia na ulisema mwenyewe kwamba utapeleka vijana wako pale, na mpaka sasa hivi kuna event ngapi ambazo kubwa wewe umezisimamia?
Mpaka sasa kwa kweli bado sijapata shavu hilo, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona jinsi gani watu wanavyotoa support yao. Naamini kabisa huko mbele tutapata tu hizo kazi.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi watu wanakuona, tumekuona katika birthday ya Wema Sepetu na alivyokuwa akilaunch movie yake mpya ukiwa na msanii Irene Uwoya.
Nafanya naye kazi kama bosi, mteja wangu, hivyo yani.
Sawa. Na mara ya kwanza alikufuata yeye.
Yes.
Sawa. Na sasa mipaka yako ya kufanya naye kazi ipoje? Maana tunamwona sehemu zingine anakuwa peke yake, wewe haupo, lakini kuna event zingine tunamwona naye. Ipoje mpaka akuite au
Kutokana, si unajua hizi kazi na taratibu zake, kwa hiyo yeye mwenyewe kuna sehemu anaona kabisa ni hapa, kutokana na hali ilivyo lazima niende na Mwarabu. Kwa hiyo akishaona hilo na akashajua mimi nikoje, nafanya naye kazi vipi, basi ananiambia bwana leo sehemu fulani lazima uwepo. Ni hivyo, kwa hiyo inabidi nifanye naye kazi.
ushawahi kubahatika kutoka naye, yani kufanya naye kazi ukiwa labda anasafiri?
Bado.
Sawa sawa. Na kikubwa tunataka kufahamu mkataba wako wewe na Irene Uwoya upoje?
Mkataba tu kutokana alinifuata first time ofisini na tukakubaliana. Katika kukubaliana katika ule mkataba wetu, basi ndio huo mpaka sasa tunauendeleza hivyo. Kwa hiyo anaponihitaji anajua kabisa kuwa malipo ni yapi.
Ni mkataba wa muda gani?
Hatuna muda, ni yeye mwenyewe anaponihitaji kufanya naye kazi ndio nafanya naye kazi. Kwa hiyo hatuna muda, hatuna wiki, hatuna mwezi, hatuna siku. Kwa hiyo siku ambayo ataona kabisa leo nataka kufanya kazi na Mwarabu, basi tunafanya kazi. Ni hivyo yani.
Mpaka sasa hivi kuna wasanii gani ambao walishakufuata kusema kwenye event yao, labda kwa mara moja unaweza kutokea mtu akakwambia event tu, na event yangu nataka ukanilinde?
Sijakuelewa hapo.
Yaani msanii gani ambaye ashai kuja akawa na event yake tu moja, labda kama hivyo umesema unatoka na Irene Uwoya akiwa anaenda nje, uendi naye, lakini kuna event zingine anakuita. Kuna wasanii ambao washaifanya kama hivyo?
Bado, lakini naona kabisa jinsi inavyozidi kuelekea, naona kabisa jinsi gani watu wanakuwa na mwamko na support zao naziona, najua kabisa huko mbele tutapata hizo issue. Kwa hiyo mimi naamini kabisa siku zote unapokuwa mvumilivu na unafanya jambo, usitegemee utakuwa labda pale pale tu uka umepata mafanikio. Mafanikio yanakuja taratibu taratibu, na sisi huwa tunaamini hivyo, ndio maana unatuona mpaka leo tunaganga njaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.